Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Alhamdulillah, ulimwengu wazidi kuendelea. Zombo hizi zasaidia sana, na nadhani mpaka sasa zafanya kazi hiyo, watu kuona majumbani kwao. Zidini kuhakikisha kwamba chombo hiki chasikilia majumbani. Sikukosa yaliyopita kwa kadri ya kwamba niko nyumbani mpaka nimekuya hapa. Kwa ajili hiyo yataka wafahamishwe watu kwamba sisi tuko katika ulimwengu wenyewe wauita teknolojia. Mama aliyoko nyumbani apika futari aweza kuweka na mobaili yake akawa ataliona darasa hili. Pengine kitu hiki hakiyaingia katika fikra za watu, ni lazima wapewe fikra kama hizi, bali hata ikiwa nkufundishwa wafundishwe. Tusione ziko zitu hizi kweli ikatosha. Kuna wengine hawahisi namna ya kufaidika. Kuna mfano watuambia kitu chochote ni silaha dhu haddaini, kila kitu ni silaha yenye makali mawili. Wamependa tu kunena hilo, lakini wamependelea nini? Ni kizuri, ni kiovu. Kila kitu ni kizuri, ni kiovu. Wewe ukiwa na mobaili yako ni mzuri na ni mbovu, kwa sababu ndani kuna mazuri, kuna na maovu. Ukishughulika na maovu, kile kitu kitakuwa ni kiovu. Ukishughulika na mazuri, kile kitu kitakuwa kizuri. Hakuna kitu kiovu, chochote chaweza kuwa kiovu na chochote chaweza kuwa kizuri, na ni rahisi kulifahamu kama hilo. Leo ni siku ya tatu katika mwezi wetu wa Ramadhani, ambao kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi alioteua Mola ishuke Qur'ani. Qur'ani kuzidi kupana na faida yalishuka kwa namna nyingi, namna tatu mpaka nne. Kwanza kabisa yalikuweko katika Lawh al-Mahfuz. Al-Lawh, ubao. Mola ana ubao, isikupitie katika mawazo kwamba ni ubao huu wa mashua au ni ubao wa mbao. Mola ana ubao kiasi cha akili zetu tu tuelewe kwamba Mola ana ubao. Uko vipi hatujui, lakini ni lawh mahfudh. Qur'ani, innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Hiyo lawh almahfudh hakuna aipatao isipokuwa walikuwa wasafi. Hii ni Qur'ani tukufu fi lawhin mahfudh, iko ndani ya lawh mahfudh. Ilitundwa safari ya kwanza Ilitundwa katika Lauhul Mahfudh ikaetwa katika Albaitul Maamur. Hapo ilikuwa ni safari ya kwanza. Albaitul Maamur na Lauhul, mahala iliyoko Lauhul Mahfudh zimekabiliana, na Albaitul Maamur na Alkaaba zimekaribiana. Hata tulikisoma katika Miraji, likianguka jiwe tu katika Albaitul Maamur haangukia Alkaaba. Qur'ani ilitoka katika Al-Lawhul Mahfudh yote yote jumlatan wahida, mara moja. Sasa hapo ndio tukaambiwa ilikuwa ni Ramadhani. Kwa wenye kutufasiria, iliposhuka katika Albaitul Maamur ikawa sasa yashuka katiti katiti, udoho udoho, kwa kadri ya zituko zenye kutuka. Alikishushiwa Mtume na Mtume akibaini ikitoka wapi? Katika Albaitul Maamur. Ilitukua karibu miaka 23, yalikuwa haishuki ila kwa waqai, yakizuka mambo basi hushuka ile aya ikabaini, ikashuka ikashuka mpaka ikamalizika. Ilikuwa ikishuka munajjama, mafungu mafungu, likizuka yambo hushuka. Hiyo ni safari ya pili. Safari ya tatu, Qur'ani hini wakapoa masahaba za Mtume, ikawa pia Qur'ani imeshuka kwa masahaba kwa kuipokea. Yalikuwa iko kitambo, lakini iko mbange mbange katika mifupa ya ngamia, katika ngozi, katika makaratasi, katika kila mwa unayo sehemu yake ile, mpaka ikaya siku masahaba wakaamua kwa kwamba mara nyingi sisi henda jihadi na watu hufa na wale wafaa wengine mahafidhul Qur'ani, bora tuikusanye Qur'ani. Ukapigwa pembe, kila mwenye Qur'ani aiyete. Yalikuwa iko kwa watu masahaba, lakini huyu una sura moja, huyu una magombo mawili matatu, huyu una hini, huyu una hini. Zikakusanywa zote, wakaetwa wanaohusika. Kwa ufupi, ikawekwa ile Qur'an, ikatoka misahafu karibu 6. Kwanza waliiza baadhi ya masahaba, kwa nini tukifanya kitu Mtume hakukifanya? Na ikaya hoja kubwa hii kwamba si hoja Mtume kiwa hakufanya, tutafanya iye sisi, tutaikusanya Qur'ani, tuikusanye Qur'ani. Mtume hili ni jambo Mtume hakulifanya. Lakini kina Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar na wengineo, kina Zaid bin Thabit, wote wakajadili kwamba lakinahu khairu, lakini hili jambo ni khairi. Ikakusanywa ile Qur'ani yote, na alikuwa msimamiaji ni Sayyidina Uthman bin Affan. Ikatolewa misahafu karibu 6, mmoja ukawa ni wake mwenyewe Sayyidina Uthman, na mingine ikatatawanywa kupekwa katika mii mbalimbali.
Nde ya Maka, ikapekwa Omani, ikapekwa nchi za Sham. Yani ikawa ile misafu iliyobaki yatosha kuweka dhamana ya kwamba haupotei tena. Kisa zile karatasi, magombo, ngozi zilizoandikwa zote zikachomwa, kukawa hakuna tatizo baada ya kukusanywa ule msahafu kutokana na maswahaba walikuweko wa kike na wa kiume. Baadhi ya wake za Mtume walikuwa wanazo sura za Qur'ani nyumbani kwao, zikaetwa zikaetwa zikapangwa kwa namna ile ile aliyoipanga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa hawakufanya la zaidi isipokuwa ni kuzifanya sawa tu, hawakuzua kitu ndani yake. Sasa imeshuka mara ya kwanza Lawh al-Mahfudh, imekuwa al-Bait al-Ma'mur, Bait al-Ma'mur imekuwa kwa Mtume, kwa Mtume kawapa masahaba zake. Sasa kuna bado ikaliko Qur'an mpaka sasa. Qur'ani ambayo kwamba iko mpaka sasa ni hini hini, twaitamka yaule yaule, mantuki yaitwa mantuki, kutamka, twaitamka yaule ule, alif lam mim dhalika alkitabu, namna ile ile, lakini tukawa twafaidika na mafhumi, kufahamu. Ikawa Qur'ani imeshuka imeingia kwa mtume wetu Muhammad, naye akawapa masahaba zake, na masahaba zake wakaitatawanya, ikapatikana mpaka yeo ikawa iko yasomwa, lakini imeshuka upia, kwa sababu ni miujiza hii Qur'an. Hakuzuki chochote ila utakikuta ndani ya Qur'ani. Ukiwa huyakikuta bado huyafahamu, huyawa ni mwenye kupoa ile Qur'ani. Katika wakubwa wetu, viongozi wetu, mawali wetu, Alhabib Ali bin Muhammad Al-Habshi, Ali Al-Habshi huyu tumuonao siku za Maulidi tutukua bendera yake ile bendera aliyofanyiwa ikawa yatembewa na yatembezwa na yashikwa ulimwengu mzima, ya Ali al-Habshi, ya Ali al-Habshi bure. Atuambia tanazzuluhu ala al-ulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzuli. Qur'ani mpaka leo yashuka kwa ulama, ingawa imekatika. Itakuwaje yashuka na huko imekatika? Imekatika au yashuka? Ikishuka lazima ikatike, au ikikatika lazima isishuke. Akatwambia kushuka kwake imebakia mpaka hiyo Qur'ani, kuteremka imeshuka, ingawa haishuki. Sasa hapo utadangana wewe vipi? Qur'ani yashuka haishuki? Yashuka maana yaliyomo ndani, elimu ziliyomo ndani, faida ziliyomo ndani, ubingwa uliomo ndani, mambo ambayo kwamba utaamini tu hii Qur'ani ni ya Mola, si ya Mtume. Kuna watu walikimzingizia Mtume, hii wana ni ngano zake tu, qalu asatirul awwalin, asatir, story. Lakini yamepatikana mambo wazi toka wakati wa Mtume kuonesha wazi wazi kwamba hiki kitabu mpaka leo kimethubutu ni cha Mtume wetu Muhammad, na hakuyapatikana kitabu kilichothubutu kwa ijmaa Kwa bila shaka, pamoja na kuamini, ila mtu awe ni mpotofu, lakini kila mwenye insafu ataamua tu kwa hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu, si cha Muhammad, si cha Mtume, kwa sababu ni rahisi sana kumkinaisha mtu kwamba hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Sababu soma maisha ya huyo aliyoteremshiwa, kama sura mtakao kuyasikia. Babu yake alimtupa Maka. Maka wakati huo ni wadin ghairi dhi zar'i, alimtupa Nabii Ismail katika jangwa halina makulima, na mahala pakiwa hapana makulima hakuna cha maendeleo, bali kulikuwa hakuna yoyote mpaka akaya Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa sura mtakao kumsikia, basi utaamini kwamba hiki alichokuwa nacho si chake, sababu zijukuu jukuu zake ukoo wake wote ulikuwa kwa mahala hakuna maendeleo kabisa, hakuna madrasa, hakuna chuo, hakuna maskuli, hakuna maendeleo isipokuwa ni zile biashara baina ya Yaman na rihlat ash-shitai was-saif, lakini kulikuwa hakuna masomo. Hata wakatangaa kwamba wao ni ummiyina, wasiojua kusoma, kina mama. Angalia ndia moja tu au ndia mbili tu za kitarikhi za kukupa wewe uamini na utulie roho yako kwamba hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu. Angalia katika kiswa cha ami yake Mtume Abu Lahabi. Huyu hakusilimu, na sikuwa hakusilimu tu, alikuwa mpotofu huko nyuma ya Mtume. Mtume kilingania, jamaa msifuateni huyo, msimwandame, in hadha illa satirul awwalin, huyu ni mtu tu story tu, hana sura aliyokimpinga Mtume. Akawakusanya jamaa zake Mtume, akawaita na wote wakaya, na huyo Abu Lahabi akaya, akawaambia mwaniua mimi haitwa kuiua, ni mkweli kwenu si mkweli? Kwamba hatuja kujaribu urongo. Nikiwaambia jeshi hilo laja, mtaamini? Naam, tutaamini, sababu wewe si mrongo kwetu. Angalia kukubali kwao hapo. Akamwambia basi mimi ni mtume, kwa ufupi, basi mimi ni mtume, mkiwa nyinyi muamini mimi sijawajaribu urongo, basi mimi ni mtume, tena kuna adhabu nyuma mkitoamini. Wakakasirika. Alokasirika ni Abu Lahabi, ami yake. Huyu ni ami yake Mtume kwa mama na baba. Akamwambia, wewe ali hadha jamaatana, umetutoa huko kutuambia haya. Ali hadha jamaatana, tabban lak, maangamivu ni yako, mwana kuangamia wewe. Qur'ani haikushangaa, ikashuka tabbat yada abi lahabin wa tabba, yeye ndio ameangamia, mikono yake hatakuwa na nguvu, na yeye mwenyewe ameangamia, mali yake hayatomfaa kitu, wala kijana chake hayatomfaa, yeye na mkewe watangia motoni. Sasa hapa ndipo pamoja tupatakapo, yeye na mkewe, sayasla naran, ataingia motoni Abu Lahabi, wa mraatuhu, na mkewe. Angalia Qur'ani kwamba ni ya ukweli. Je, lau angalitoka Abu Lahabi akaya kwa Mtume akamwambia nimekuwa kusilimu mimi, tamfukuza? Hawezi kumfukuza.
Na akisilimu ile Qur'ani itabidi isahihishwe. Wewe umenena huyu mtu tangia motoni yeye na mkewe, sasa amekuwa amesilimu, tangia tena motoni? Hawakuweza kusilimu, na aliketi miaka 10, angaliweza kuwa hata kama nkwa dhihaka, Muhammad, mimi nimekuwa kusilimu. Mtume atamwambia haya, kwisha, imezidi kupita hapa. Hakuweza kusilimu. Hiyo ni miujiza, kukata yambo. Wewe wamkatia mtu yambo, humjui ni mkweli, atakubali au atabadilika. Hakuweza kubadilika. Basi na mangapi na mangapi na mangapi ambapo kwamba naamini hayotokosa kupatikizwa katika darasa zetu hizi za kuonyesha miujiza ya mtume wetu katika Qur'ani, ambapo kwamba mpaka leo iko kushuka mara ya nne ndio hii kubakia katika nyoyo za ulama. Qur'ani mpaka leo iko na yashuka, kushuka kwa wenyewe kila siku wagundua maana mapia mapia. Hakuzuki jambo lolote ila utaikuta Qur'ani ni muhaimin, imefinika, imetawalia Lawh al-Mahfuz, al-Bait al-Ma'mur, mtume wetu Muhammad, masahaba za mtume, sisi tunene sisi. Lakini mimi huiona simu hiyo ni shauri yako, lakini sisi iwe imeshuka kwetu kwa kauli ya Alhabib Ali Alhabshi, kushuka yashuka mpaka leo. Kushuka si kushuka ile maandishi, maana utakuta maana wewe utastaajabu, utazikuta zitu haimkiniki mtume kwamba aliweza kuzizungumza wakati ule kwa sababu hazikujulikana ila sasa. Alizipata wapi kama si mtume wa Mwenyezi Mungu? Hili latupa sisi ighra, kututia ghera. Tusomeni Qur'ani, tusomeni huku tukiua kule kuisoma tu ni ibada. Taabada Allahu bitilawatihi, Mwenyezi Mungu amekubali ile Qur'ani kuisoma tu kwanza ni ibada. Bifahamin wa bighairi fahmi, ufahamu sifahamu, ukisoma wewe kila harufu moja una hasanati 10, wafutiwa dhambi 10, watukuzwa daraja 10. Akatuambia la aqulu alif lam mim harfu, sineni pale kusoma alif lam mim ni harufu, la, alif lam mim ni harfu tatu hizi. Tena Mola akapitisha kwamba maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani yote ni maneno ya Mola, mema ya wema, maovu na ya waovu. Tusitawilishe. Lakini leo wewe ukasoma Qur'ani, alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan, msimwabudu shaitan. Shaitani ni harfu ngapi? 5. Sasa zipige, si shaitani, lakini utapata thawabu yule kwamba wewe shaitani. Katika Qur'ani yule shaitani, shaitani si shaitani tu, na Firauni pia. Firauni si Firauni tu, Hamana si Hamana tu, Ibilisu. Wewe wazenge kile wenye harufu 5, wema wema mbali walokuwa waovu.
Lakini ukisoma Qur'ani ukamtaya shetani, ukamtaya Ibilisi, ukamtaya Qaruni, harfu tano tano hizo zote za kutosha, wewe utapata thawabu 30 30, 10 daraja, 10 kufutua dhambi, 10, kwa sababu si maneno tena ya shetani pale, ni maneno ya Mola. Basi yatupasa sisi kwa daraja ya kwanza tuisome, hata kama hatuyafahamu. Kule kuisoma ni ibada. Na baadhi ya ulama rahimahumullah, Mungu awarhamu, walikisema ina maana gani kusoma Qur'ani huelewi chochote? Kama mfalme amekuletea barua, wewe ushike barua waisoma tu waisoma tu. Hakika katiti ilikuwa sinene namna ile. Yalikitaka watuambie kuisoma ni ibada, na uzuri zaidi ni usome ufahamu, na uzuri zaidi baada ya kufahamu uweze kutumia katika ambayo kwamba wewe unayo nafasi kutumia. Si yote kuwa wewe utaweza kuyatumia. Kuna mengine ya kiserikali, mwizi akijepa huna ruhusa kumkata mkono wewe, si kazi yako. Mwenyezi Mungu atatujalia khairi inshallah taala. Na miongoni mwa faida ya darasa ni watu kuyuana. Hapa tumeyuana na wengi na tutayuana na wengi alikuwa uko mbali, na ndio desturi ya Mtume. Mtume akiwakosa watu siku tatu tu alikiuliza fulani wapi? Ikiwa ni mgonjwa kimwombea dua, ikiwa hawezi. Na sisi tuna ndugu yetu Ali bin Ali Al-Amudi, alikuwa ameondoka kwenda India kimatibabu. Sasa hali yake imezidi ya kuhitajia dua. Natoka mbele, Muislamu yoyote ahitajia dua. Huko katika ICU, habari tulionayo ndio ICU yaitwa, ilikuwa ni nyonga tu kutolewa, lakini mambo ya maradhi huwezi kuhukumu. Limefanywa lile, limezuka lile. Basi letu sisi kwa hukumu ya Uislamu tu kwanza, kisha na kwa hukumu ni wenyewe hapa wale. Hal jazau al-ihsan illa al-ihsan. Basi tufanyeni na dua ya sura tatu, wal asri na liilafi na qul a'udhu bi rabbil falaq, binati shifa. Mola ampe afia yeye na sisi sote, sote ni wagonjwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina
amanu wa 'amilus salihat
wa tawasaw bil haqqi
wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim.
Fi Quraish ila fi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Bismillahir rahmanir rahim.
Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri
hasidin idha hasad.
بنية الشفاء.
بنية الشفاء وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب الناس اذهب الباس اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد، ارفع عنا كل تعب شديد، ارفع عنا كل تعب شديد، ارفع عنا كل تعب شديد. على هذه النية والنية الصالحة ربنا اشفيه شفاء عاجلا يا رب العالمين. صلى الله